Hujambo mpenzi mtazamaji wa Misemo Elimu, na kukaribisha tena katika ukurasa wetu, tujuzane, tufunzane, tuelimishane na tukumbushane tu mengi kuhusu misemo, nasaha, methali na vile vile mafunzo mbalimbali katika lugha ya Kiswahili. Siku hii ya leo niruhusu tuweze kujifunza msemo ama nasaha inayosema ndoa ni ukumbi wa ngoma. Ndoa ni ukumbi wa ngoma. Ni furaha ama ni matamanio ya kila mmoja, awe ni wa jinsia ya kike au ya kiume, mvulana au msichana, ya kwamba siku moja ataweza kuoa ama ataweza kuolewa. Na ndio maana siku hii ya leo tunakumbusha tu ya kwamba msemo huu ambao unatukumbusha tu si eti ya kwamba unaweza kutuonya tusiingie katika ndoa, bali inaweza ni msemo ama ni mafunzo ambayo anaweza kutukumbusha tu ya kwamba sisi kama binadamu tunapojitayarisha ya kwamba tunataka kuoa ama tunataka kuingia katika ndoa, basi inabidi tuwe tumejipanga kimawazo, inabidi tuwe tumeamua kuweza kuingia katika ndoa ile na kuweza kukubali changamoto ambazo zinakuja ama changamoto ambazo zinaletwa na maisha ya ndoa. Siku hii ya leo nakukumbusha tu ya kwamba ndoa si mahala pa mchezo, ya kwamba wale ambao wanaweza kuingia katika ile ngoma na wakaweza kuicheza, basi huwa wanaweza kuifurahia na wanaweza kuwa na furaha sana na wakaweza kuendelea kuicheza hadi hata ngoma hii itakapowapeleka. Lakini wale ambao wanaingia katika densi lakini hawawezi kuisakata densi ile, huwa wanatamani waweze kutoka. Lakini wale ambao wanatazama densi ile, kunao ambao wanatamani waweze kuingia katika ile densi, na wanapoingia wakiona changamoto zile ama wakaanza kulemewa, basi huwa wanataka kutoka. Hivyo ndivyo watu wanavyotazama ndoa na hivyo ndivyo watu wanadhana tofauti kuhusu ndoa. Lakini siku hii ya leo tunakukumbusha tu ya kwamba hata kabla hujafikiria mambo ya ndoa ama hujafikiria kumwoa yule mchumba wako ama mpenzi wako, nakumbusha tu ya kwamba ndoa ni ukumbi wa densi ama ndoa ni ukumbi wa ngoma, kwa sababu wale ambao wanaingia katika densi ni wale ambao wanaweza isakata, lakini wale ambao hawawezi isakata ile densi, basi hawawezi, wanaweza kuondoka. Na hivyo changamoto ambazo zinaletwa na maisha ya ndoa, basi lazima uwe tayari kuweza kukabiliana nazo, lazima uwe tayari kuweza kuishi katika ile ndoa katika busara ama katika mawaidha ambayo unaweza kuyapata kabla hujaingia katika ile ndoa. Kuelewana, kuvumiliana na vile vile kuchukuliana mizigo katika ndoa, basi ndio inafanya kwamba densi ile iweze kuendelea. Lakini wakati ambapo densi hii unaposhindwa kusakata, basi densi hii unaamua kuweza kuondoka katika densi, na wale ambao wanaoweza kuendelea katika densi hii basi wanaendelea. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kuingia katika ndoa wanaonywa tu ama wanakumbushwa tu ya kwamba ndoa ni ukumbi wa ngoma. Ndoa ni ukumbi wa ngoma. Na hiyo ndio Misemo Elimu. Mimi ni Jackson Njeka.